Sasa sikia bwana, mimi leo mimi sina hela bwana rafiki yangu.
Ushaanza sasa.
Nishaanza wapi jamani? Mimi leo niko vibaya cha msingi. Ukifika nyumbani mimi nakutumia hela yako kwenye nani maswali.
Kwa hiyo mimi kutoka hapa mpaka kwetu nafikaje?
Nampigia bodaboda hapa haja kufuata. Kumbe sio mbali eh?
Ah, nyumba ndio hii Mambwende.
Ah, bwana.
Sasa subiri nikamwangalie mwenye nyumba.
Sawa. Haina taabu bwana ndugu yangu.
Kuwa na uvumilivu kidogo.
Au uvumilivu ninao ndugu yangu.
Haya.
Ah, kaka.
Ah, sasa mwenye nyumba katoka nimeambiwa.
Jamani. Mbona nyumba inakuwa na mambo meusi sasa? Yaani mwenye nyumba katoka tunafanyaje sasa unavyoona ndugu yangu?
Uzuri wake mwenye nyumba sio mkorofi.
Ana ukorofi.
Hana ukorofi. Yuko fresh kabisa, yani yuko peace and love.
Haina shida. Ah, peace and love. Na mimi peace and love kwa sababu mimi huwezi amini. Mimi ndo katika watu walioimba ile Bomaro Soja. Pam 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 ni mimi hapa.
Sasa sijajua sasa hapo wewe tunafanyaje?
Naam. Hapa cha ni mambo ya 25.
Chumba, bei ya chumba simeshakuwa nilikwambia 25. Si ndio dalali?
Dalali nakula 25 yake kama kawaida.
25 yake. Kodi hapo miezi mitatu minne kuelekea mbele.
Ah, bwana wewe hujanileta bondeni huku ndugu yangu, kimenichambua ndugu yangu maji nikajikuta nipo kwenye maji ndugu yangu.
Huku tambalale bwana, nyumba atakuvuja ivuje kwa safi kabisa.
Hata mbali. Maji uje uani pamentisha naona kama kuna kifusi kule.
Hamna kifusi, kuko sawa.
Ah, maana huku bondeni. Basi limeisha ndugu yangu, mimi nakutegemea baba.
Basi sawa.
Bwana dalali, kuwa makini bwana. Sio kwa sehemu ambayo mimi nikajuta.
Cha utembezi sasa tunafanyaje?
Ah, utembezi nitakupa ndugu yangu wewe leo nao. Nitakupa tenda pale tutaenda kutoa hela ndugu yangu.
Basi sawa.
Ah, kaka. Bwana mimi nimekipenda kweli kweli chumba bwana. Ah, nimekipenda sana babangu.
Nadhani room umeiona fresh yani.
Nimekiona. Of course, yeah.
Na umeielewa.
Ah, nimekielewa kwa kweli ni chumba kikubwa, kina marumaru na kina dirisha. Of course, I'm so proud about that issue. Yeah.
Sasa nisikilize kwa makini Jombi, sawa?
Naam.
Ipo hivi. E bana, hiyo room unaiona hapo. Kwanza kabisa sihitaji kelele.
Kwa kelele ndio sawa.
Sihitaji kelele. La kwanza hilo.
Ya kwanza.
E bana, la pili, sitaki mambo mengi ndani ya hiyo room.
Mambo mengi sawa.
Ushanielewa?
Next.
Cha tatu, sitaki uwe na katabia fulani kale kakunani majirani wenzako. Si ushanielewa hadi hapo?
Ah, mimi sina tabia hizo.
Una hiyo tabia?
Mimi sina tabia hizo kabisa, tabia za kishenzi, kugombanisha majirani. Sina. Next.
Hilo hapo. Sasa nisikilize kwa makini, sawa? Mimi masharti yangu ni hayo hapo.
Haina tabu.
Ukishindwa kuyazingatia ndio utanielewa vizuri.
Haina tabu. Na mimi nimefurahi kwa sababu unajua nyumba chache sana unakuta baba mwenye nyumba unakaa naye au mama mwenye nyumba unakaa naye. Nyumba nyingi za mjini hizi mwenye nyumba anakuwa shamba au mwenye nyumba anakuwa yupo nyumba nyingine. Of course nimefurahia uwepo wako babangu. Mungu akubariki sana.
Gula gwara basi, unamegeaje mkono kama nani wewe?
Hii kweli hii nyumba nimepata. Sasa safari hii nyumba nimepata. Nimepata baba mwenye nyumba yupo humu humu. Alafu hataki mkono ataka tano. Nimepata nyumba. Mungu anabariki.
Basi barida.
Haina tabu babangu.
Aikatox.
Sawa.
Usije ukazingua.
Aika nini?
Aikatox mzee.
Manake?
Oa.
Sawa, sawa, samahani fasa.
Ongeza mwendo.
Sawa. Kazi nayo. Sio mbali, unajua? Unajua bwana. Siku ya kuja mgeni. Ndugu yangu mimi nimekuja hapa. Wewe ni dalali. Ni dalali wewe ambaye wewe ndio umenipeleka pale kwenye ile nyumba. Sasa nashangaa mwanangu, masharti wakati unaingia masharti yalikuwa tofauti, nilivyoingia tayari masharti yanakuwa ni mengi mengi, yanazidi kuibuka kila siku. Sasa mimi binafsi inanichosha hii hali. Mimi ikiwezekana, hebu kaongee na baba mwenye nyumba anilipe hata kodi yangu ya miezi iliyobaki ndugu yangu. Mimi nishachoka hapa ile nyumba.
Wewe babu mwenye nyumba haujamkosea?
Sijamkosea.
Hujamkosea.
Sijamkosea hata ngumi sija kumrushia. Hata tusi sija kumtukana.
Unajua nikwambie kitu kimoja.
Baba mwenye nyumba, wewe unampelekea wanawake wengi ndani ya nyumba yake.
Yeah. Kuna shida gani jamani kumpeleka gani kuingiza wanawake wengi wengi, yani yeye inamuuma nini?
Piga hesabu ndani ya mwezi mmoja, mwezi hujamaliza, ushapeleka wanawake wangapi?
14.
14. Sasa yule mwenye nyumba yako yule, sawa? Mkewe ana mwaka wa pili sasa hivi toka aondoke, na hajawahi kuingiza mwanamke hata siku hii, hata siku moja. Mkewe kamkimbia, mkewe wa ndoa kamkimbia. Kwa hiyo akili zake na mawazo yake, na yeye anahitaji vitu kama vile. Sasa wewe unamletea kila siku, yeye hajawahi kuingiza. Ingekuwa wewe ungejisikiaje?
Upwilu si wa kwake jamani. Sasa huo upwilu yeye kana upwilu mwingi, mimi naumaliza kila siku upwilu. Jamani kuna shida? Bwana mimi sikiliza bwana. Wewe kaongee naye vizuri baba mwenye nyumba, mimi anipe nani kodi ya miezi iliyobaki hiyo, mimi niishi bwana.
Kwa wewe ndio unavunja mkataba, sio yeye ndio anavunja mkataba. Unajua hilo? Kwa hiyo nani anavunja mkataba? Anavunja mkataba atakiwa alipwe au atakiwa aondoke tu mwenye bila mkataba chochote.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa? Kwa hiyo nenda kakae kafikirie mara mbili mbili. Mwenye nyumba yuko sahihi, ila wewe ndio hauko sahihi.
Wewe mtoto unachosha wewe. Haji mwili likubwa hilo.
Jamani.
Sasa jamani nini? Mpaka ukotaka kusahau mzigo. Shika mzigo wako. Sasa sikia bwana, mimi bwana leo mimi sina hela bwana.
Ushaanza sasa.
Nishaanza wapi jamani? Mimi leo niko vibaya cha msingi. Ukifika nyumbani mimi nakutumia hela yako kwenye nani?
Kwa hiyo mimi kutoka hapa mpaka kwetu nafikaje?
Nakupigia, nampigia bodaboda hapa haja kufuata. Anakufuata sasa hivi. Sasa unaweka kinyongo namna hiyo, mimi nitakuwa sipati hela rafiki yangu. Kwa sababu wote kila mtu katumia nguvu hapa rafiki yangu. Lakini fresh eh? Usikasirike bonge. Vibaya hivyo. Umesikia? Ah, sawa. Bwana mkubwa. Njoo mfuate shemeji yako hapa. Kwenye mwarobaini hapa. Ah, sawa sawa. Kwani wewe hujawahi kukopwa na wewe rafiki yangu na kasirika kasirika pikipiki inakuja sasa hivi?
Usahau kuna kukopwa.
Kukopwa kawaida tu, anakopwa mangi sema wewe. Sasa ina shida, wewe nenda. Mimi nitakutumia hata shilingi 40,000, umesikia?
Haya, uongeze basi.
Sasa niongeze wewe univonchosha rafiki yangu, lazima nipate hela hata ya kunywa maji, mwili mkubwa huo.
Kwa hiyo kama mwili mkubwa.
Wewe univonchosha pale. Yaani kana beba gogo rafiki yangu.
Uongeze ongeze bwana.
Niongeze wapi bonge? Umo umenikomoa wewe mkomoaji. Nga. Ah ah. We. Au mtoto kiboko huyu. Kana beba gogo. Kilieka huko. Nzito, kiweka huko. Nzito. Ah! Ama bonge kiboko. Sasa yule bodaboda ujue kanchekesha kweli kweli, akamwambia oh, mimi siwezi kupakia mzigo huo, mzigo mkubwa.
Jamani. Jamani baby.
Baby.
Ndio mami kuzuri hivi.
Huko kuzuri huku.
Yaani mazingira ya huku mazuri, tofauti na kule ulikokuwepo.
Sasa kule siku kulikuwa bondeni.
Jamani. Ndio mimi nakupendaga baby wangu ujue.
Mimi nakupenda sana.
Kweli?
Wewe utaniambia mimi kuna kuto kukupenda? Mimi nakupenda mpaka naugua.
Kweli?
Sana. Na kitu ambacho ulikuwa hujui, umeona humu kuna huku chumbani kuna kila rangi.
Jamani usiseme hivyo basi.
Sasa umesikia mpenzi wangu? Twende tukaonane kisaga mwani.
Achaga pigo za kuzingua. Nishakuelekeza maelekezo kibao, naanza kuniletea mauaki hapa.
Sasa mauaki gani jamani? Yaani kuna kitu gani cha ajabu wewe unachokiona?
Nani?
Babu ni nyumba huyu. Shida nini babu ni nyumba? Mbona unaniita? Bwana sikiza watu tuingie. Shida iko wapi sasa jamani? Mimi nataka niingie ndani, mimi nimechoka.
Usinipanikie, mimi sijawahi kupanikiwa kihivyo, ushanielewa?
Mimi napaniki kwa hela yangu, mimi sinatumia hela humu, kwani natumia majivu humu?
Masharti nilikugaia usikugaia.
Masharti gani? Wewe umenipa masharti gani wewe?
Hakika sijakupa masharti.
Umenipa masharti gani ambayo mimi siwezi kuyamudu? Masharti gani?
Nilikwambia sharti la kwanza.
La kwanza.
Kwanza sitaki makelele ndani ya nyumba.
Wewe umeniona mimi napiga kelele?
Nakwambia sharti la pili. Sitaki mambo mengi. Mambo mengi ndo kama haya hapo ananiletea mama Milo hapa hivi wanakuwa wanajazana jazana hapa kindichi. Ushanisoma. Umeleta mamilo ya kwanza. Nimenyuti.
Umeleta mamilo ya pili, nimenyuti. Mamilo ya tatu nimenyuti ya nne. Hii hapa ni kama mamilo ya 16 unaniletea tu hapa hivi, mpangaji gani uelewe?
Baba, hebu subiri kwanza wewe.
Naam.
Ngoja kwanza. Anachokizungumza huyu ni cha kweli?
Sasa mimi ndo nilozungumza jamani, muulize yeye alozungumza.
Kwa kumbe ndo tabia yako.
Hamna.
Kumbe malaya kazi yako.
Hamna.
Sikiliza nikwambie.
Eh.
Nenda kadeti na wamalaya wenzio. Tena kuanzia leo unikome, usinizoee.
Eh.
Hebu niache.
Eh.